Mtazamaji wa Toptown Media, leo tupo na SNEILA Classic kutoka Dar es Salaam mpaka Njombe, lakini japo yeye ni mwenyeji wa Njombe, ila ndivyo alivyokuja kwa ajili ya kipi hatujui. Mimi na wewe niko naye hapa, nimekuja kumchomoa ili kujua kulikoni, kwamba amerejea tena Njombe au bado yuko Dar es Salaam. Ungana nami basi, naitwa Mzee wa Tatu kutoka Toptown Media, nyuma ya kamera tuko naye Kevo Mnyama, lakini usisahau tukulike, kusubscribe, lakini kubwa zaidi achia komenti yako kujua kwamba Toptown Media kitu gani tunafeli, lakini pia kitu gani tuko vizuri zaidi katika upande wa kukujuza na kukuhabarisha katika burudani hizi. Bwana SNEILA, vipi?
Bwana fresh.
Uko poa?
Niko fresh kabisa.
Hongera, karibu tena Njombe.
Asante sana, asante sana.
Vipi Njombe iko vile vile ulivyoacha?
Njombe bwana. Njombe iko vile vile, lakini kuna baadhi ya vitu kwa kweli ime develop.
Kama vile
Kwa mfano kama saizi naona biashara zinafanyika, yani ni sehemu fulani ambayo tayari watu washajua kwamba hapa pana chimbo, pana madini hapa. Ya, kwa hiyo
We ni mwenyeji wa Njombe, kulikoni umefikia nyumba ya wageni? Tunajua Njombe sio mgeni.
Kufikia nyumba ya wageni sio tatizo, lakini kikubwa zaidi kama unavyojua mimi siishi saizi hapa.
Yeah.
Naishi Dar es Salaam.
Ndiyo.
Kwa hiyo nilivyofika nimekuja kikazi zaidi. Na ninavyokuambia kwamba nimekuja kikazi zaidi, mimi saizi familia yangu iko Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi mambo yote nafanyia Dar es Salaam.
Okay.
Kwa hiyo nilivyofika tu kwa ajili nimekuja kikazi, ndio maana naona nimefikia nyumba ya wageni ili makusudi niweze kupata muda wangu wa kujiandaa vizuri na issue ya show yangu, ya show zangu mbili, ya leo na kesho.
Okay. Okay. Kitu gani ambacho kiona ni kigumu sana au wanatilia mkazo sana hususan kwenye utengenezaji wa muziki kuanzia kurekodi, show na maisha tu kwa ujumla wa wasanii?
Msanii lazima kwamba cha kwanza uwe umejisajili sana na BASATA. Uwe na kitambulisho, yani kwamba wewe unatambulika kama ni msanii artist. Hicho pia kina nani wanazingatia sana.
Kwa hiyo kiufupi game la Njombe na Dar wapi pagumu sana?
Yani ugumu upi?
Wa kutoboa tunasema kwamba
Njombe huwezi kutoboa. Njombe huwezi kutoboa. Yaani hata ufanye miaka 50, miaka 100 huwezi kutoboa. Kwa nini nazungumza kwamba huwezi kutoboa? Hapa bado Njombe haijachukulia mziki kama biashara. Ila wenzetu kule wanachukulia mziki kama biashara.
Kwa hiyo nini mategemeo yako kwamba sasa hivi kurudi Njombe moja kwa moja kimakazi na mziki au kukaa Dar es Salaam moja kwa moja?
Kwa kweli Njombe tutakuja kikazi zaidi kama tulivyokuja, simu zilivyoita nikasema nije nifanye kazi.
Najua sasa hivi tangu umehamia Dar es Salaam bana, mambo yamebadilika kuanzia maisha, uchumi na kila kitu. Sasa hivi kama mtu anakuhitaji SNEILA apige show na wewe, kiasi gani unaanza show zako sasa hivi?
Nitaangalia ina deserve vipi, ila ni kuanzia 300,000 huko kuna cheza.
Kuanzia 300,000 na kuendelea.
300,000 kwa one show. Ila kama kutakuwa kuna mkanganyiko tutajuzana pia. Ila ni kuanzia 300,000. Siwezi nikasema hivi milioni. Mimi bado uwezo wa kufanya show milioni bado haujafika.
Okay. Sasa hivi wewe kwa hatua uliofikia sasa hivi, gharama yako ya matumizi yako tu kwa siku shilingi ngapi?
Matumizi kawaida tu.
Shilingi ngapi? Kawaida ndio.
Yaani ya kula.
Yaani mizunguko yako asubuhi mpaka jioni, yani pale hivi hivi umekula, umekunywa kidogo, umeenda hivi, shilingi ngapi? Yaani gharama yako sasa hivi kwa siku.
Mimi idadi kubwa nakunywa maji. Maji na maji shilingi 1000.
Sawa, vyote tu ya.
Yakizidi sana 2000. Twende sehemu nyingine.
Yaani gharama zote, yani jumla tu.
Gharama zote.
Tunafanya tu makadirio.
Sasa kuna unajua tunaishi chini ya dola. Yaani maisha yetu sisi ni ya uhalisia. Yaani kwa sababu nikizungumza hivi kwamba mtu utakuta umekula chakula cha shilingi 3000. Au tuseme hivi 3000 unaweza kufanya asubuhi umekunywa supu, jioni mchana umekula shilingi 5000.
Tukiweka makadirio shilingi ngapi?
Tukiweka maximum ni shilingi 15,000 haizidi.
Wewe sema tu kama kwa siku. Bwana, kwa kweli sana.
15,000 haizidi.
Lakini sila ngoja. Kwenye upande wa kimahusiano una mpenzi?
Niko single.
Uko Shida nini?
Niko single.
Uchumi, ubaili. Kuna mtu jana nilikuwa nafanya naye interview akaniambia bwana Wakinga wabaili sana, hata inafika mahali hata namna ya kuwa na wapenzi inakuwa changamoto.
Bado Mwenyezi Mungu hajanipa mtu sahihi wa kuwa naye. Unajua kuwa na mtu pia, kuwa na mtu Nayo ni hekima, ni baraka pia. Kwa sio kila mmoja utakayempata utakuwa kwenye mahusiano. Unajua mimi mara ya kwanza nadhani najua nimetoka kwenye mahusiano.
Yeah.
Nimetoka kwenye mahusiano ambayo yalinipa changamoto, kuna baadhi ya changamoto ambazo nilipitia. Kwa inahitaji akili sana kutulia kupata mwenza ambaye atakuwa deep pamoja na mimi. Yaani tutaenda sawa.
Kwa ule mwanadada ambaye anakutazama binafsi, unapenda upate mwenza wa namna gani?
Sasa hapa tutafuti mchumba.
Sasa tafuta.
Mimi
Angalau azingatie vigezo. Kwa sababu unajua, sikiza nikwambie SNEILA, kukaa single sio kwamba unapenda. Ila tu ni kwa sababu ya situation ambayo ilitokea. Si ndio? Mimi naamini wewe ni kijana, ni mwanaume, nini mambo yanaenda fresh, unakula, unashiba. Kwa hiyo kuna ile tu position tu mambo hayajakaa fresh, hujapata mtu ambaye unaona kabisa kwamba unaweza ukadeserve naye. Namna gani?
Hawa anapumua tu. Hawa anapumua. Kikubwa anapumua, si ndio? Kama tabia nitabadilisha mwenyewe. Kwa sababu unaweza ukampata mchumba ukaorozesha sifa zake hapa, halafu kumbe akawa vile ambavyo nani akaja akachange. Unajua binadamu tunabadilika sana. Unaweza ukamwelezea akaja na sifa zake zile unazozitaka wewe, halafu mwisho wa siku akachange.
Okay.
Kwa hiyo mimi ninachoomba awe anapumua tu, hata akiwa na tabia mbaya. Kuna jamaa alinifurahisha sana, anasema hivi, alikuwa anasema nanunua pesa mbovu na mwanamke uliomshindwa. Basi ndo mimi.
Na maana mwanamke yule mshindo naye mbovu.
Na mwanamke aliyechoka, uliyemshindwa kabisa, unaona kabisa huyu adeserve kwenye maisha yangu.
Okay. Okay. Ulivyoondoka hapa kwenda Dar es Salaam palizuka taharuki ya maneno maneno mara baada ya msanii mwenzako K Sali kufanya interview na baadhi ya vyombo vya habari ikiwemo Top Town. Alisema kwamba yeye ndo alikushawishi wewe kutoka Njombe kumfuata yeye Dar es Salaam. Hili lina ukweli gani?
Kuna muda tunachokiomba ni kwamba mazingira ambayo tunayatengeneza sisi ni kwamba wasanii lazima tujitambue kwanza. Mtu kama yule, najua kweli yuko ni msanii. Najua ukizungumzia msanii, msanii ni yule ambaye anafanya kazi za sanaa. Tunazungumza saizi njia kama usanii.
Lakini umesema haingii studio, lakini ana nyimbo zake, aliingia studio akarekodi.
Nyimbo gani? Nyimbo gani? Wewe unaifahamu?
Ile sijui namba ya simu, sijui nini nini, anaimbaje mimi sijui nyimbo zake.
Mimi siifahamu. Labda kama ameanza hivi karibuni.
Okay.
Lakini mimi najua yule ni hyper. Ni mshereheshaji wa sherehe au Juma Lokole. Hivyo tunavyozungumza ni kwamba
Okay, kwa hiyo lina ukweli gani kuhusiana na kwamba yeye ndo alikushawishi wewe kutoka Njombe kumfuata Dar es Salaam?
hapana. Mimi sijaishawishia na mtu. Mimi kuna mtu ambaye tuliingia makubaliano kwa ajili ya biashara pamoja na mziki wangu. Mimi nilipanga niende Dar es Salaam kupambana na mziki toka 2020 nikiwa natoa ile nyimbo ya Sema. Sema itikadi zangu zilikuwa bado hazijakaa sawa. Na nilipanga niondoke toka 2020 kwa ajili ya kwenda kupambana na mziki wangu.
Mara baada ya kufika Dar es Salaam tuliwaona mko pamoja na K Sali. Ni nani alitafuta muunganiko kwa mwenzake? Wewe ndo ulimfuata yeye au yeye alikufuata? Kwa sababu kwa madai yake kwamba wewe ndo ulimfuata yeye kwa sababu ulikuwa huna hata pa kufikia.
Sasa mimi nilikuwa sina pa kufikia, kwani yeye alikuwa na pa kufikia? Yaani K Sali kabisa, hata kama Njombe hana ghetto, Da atakuwa na ghetto. Pia labda mimi nataka niweke wazi kwa sababu hata yeye anaweza kawa anaongea vile kwa vile ya kujani. Mimi kitendo cha kwenda Dar es Salaam, mimi K Sali nitaka aombe Mungu. Yaani aseme asante. Mimi nadhani hapo hata ulipokutana naye hivi kuna baadhi ya vitu vyangu naviona. Dogo ameondoka maskani, mimi nilimsaidia vizuri tu. Ameondoka maskani, ameondoka home, alivyoondoka home amechukua baadhi ya vitu vyangu.
Kama vile vipi? Vitu gani?
Kuna pensi umefanya naye interview na ina nani? Ina zile nani, ina zile nani za kuwaka waka zile. Alafu kuna American boot.
Ya kwako.
Vyote vile vya kwangu.
Kwa okay.
Anayepotea ni yeye. Hata nilipofika kule hadi simu yake ile ni ya mkopo, nimemsaidia sana mkopo kumlipia kwenye simu yake. Kwa hiyo asijitoe ufahamu. Pia mimi nikimtelekeza Dar es Salaam ataenda wapi? Kwa sababu hata kuna mtu alimpatia hela lengo akapange chumba, mwisho wa siku akaila na ile hela. Mimi nilimchana neno lake la mwisho nimwambia nikasema hivi, kama mmeshindwa kuishi vizuri na mimi, basi tegemea kwamba hautoweza kuishi na mtu yoyote hapa duniani. Akasema yeye kwanza saizi mimi nitaenda Zambia. Nikasema utaenda Zambia sawa, huko Zambia utachokwa. Mara ya kwanza ulichokwa, uliuza vifaa vya studio ukakimbia, ukaenda Zambia. Ukashikwa na migration wakakurudisha tena, mkuu wa wilaya akapambana kukurudisha. Mwisho wa siku bado unaleta vitu vya ajabu. Nikasema hivyo okay, maisha hayahitaji hivyo. Ila leo hataki kuzungumzia haya.
Lakini ajifunze sana. Yaani anahitaji kupata elimu kubwa sana ya kujifunza, kwa sababu mimi sipendi tabia zake na bado ni mdogo wangu. Mimi bado namchukulia kama mdogo wangu.
Okay.
Na najua kabisa hizo ni tamaa za kwake yeye, lakini binafsi akitaka kutoboa na kwenye mziki unahitaji discipline sana. Heshimu watu, heshimu watoto wadogo, heshimu watu wazima, heshimu vyombo vya habari. Na ukijaribu kuangalia hata huku nyuma amekuja hapa amechafua sana vyombo vya habari, amechafua sana baadhi ya watangazaji. Kwa hivyo vitu unavyoishi, angalia kesho utaishi na nani? Kesho utafikia wapi? Leo una nguvu, kesho huna nguvu. Leo una nguvu hata za kufanya ku hype kama unavyo hype stejini. Twende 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 twende. Ila kesho ukivunja uaminifu sehemu, hakuna mtu atakaye kubali safari yako. Safari yako ya mafanikio itashindwa kuendelea kutokana na the way jinsi unavyoishi.
Okay. Ulitoka Njombe ukiwa unatamba na wimbo wako wa Raha, lakini pia Paradise. Vipi project nyingine ambayo labda ilifuata mwana Njombe ambaye bado hajaisikia au hafahamu kiundani zaidi?
Nilipofika Dar nashukuru Mungu amenisaidia sana. Mungu amenisaidia sana, nimepata sponsor pale. Tukafanya remix ile ya La na Kusa. Kusa amepiga ile verse ya pili, mimi nimepiga verse ile ya kwanza. Kwa muda si mrefu wajiandae. Kazi itatoka, itakuwa hewani. Na sio korabo hiyo hiyo moja. Na korabo zaidi ya tatu ya mzee Bwaxi, Kusa, kuna msanii mwingine tunamweka chini, tunamweka pending kidogo kwa sababu bado hajawa confirmed kwenye ile collab.
Okay.
Lakini tunaamini kwamba wana Njombe na watu wengine sehemu nyingine watarajie mazuri kutoka kwa Sneila kwa sababu sijawahi kuwaangusha. Alafu nilikumbuka kuna interview moja hivi alisema hivi kwamba Sneila amepitia upepo wa kwangu.
Alisema yani umetembea na upepo wake, kwamba ngoma ya Raha pamoja na Paradise zimetembea kwa sababu ya yeye kukukataa kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo wafuasi wengi na mashabiki walikuonea huruma, wakaamua kama kukupa zawadi ya kukusapoti ngoma zako zile mbili.
Mashabiki kwenye comment, nataka comment zenu kama ni kweli au la. Mwende mka subscribe kwenye Top Town, eh? Top Town. Nahitaji comment zenu kwenye nani. Na dogo ameenda, ukiajabu kuangalia clip zake zile alizonichafua ndo zimeenda kuliko clip zake zote. Ndio maana kaamua kuingia kuwa content creator, kutukana watu ili apate like. Ndio maana kaanza kuita mashabiki wa maandazi akiamini kwamba atafuatiliwa tu. Dogo anachokiamini akizungumza point haina mashiko. Akitukana watu anaamini watu wanaenda kumfuatilia. Unapomchafua msanii mkubwa lazima uende mjini. Alinichafua sawa, alafu mimi sikumjibu chochote.
Kwa hiyo alikuwa anakuchafua ili apate kiki ya kwenda mjini.
Kwenda mjini, lakini mimi ndio niliyemfanya kumpush pale. Alivyoona mimi naenda na ile ngoma ya Paradise. Paradise Raha. Wewe msanii unaona na trend kabisa, ukimzungumzia vibaya lazima utrend. Kwa ilikuwa ni faida kwake. Mimi sijapata faida yoyote. Yaani mimi kwake yeye hawezi kunipush popote. Msanii gani miaka yote hana account hata ya YouTube?
Umekaa Dar es Salaam, umeshaona kabisa kwamba kuna utofauti mkubwa kati ya mziki wa Njombe na Dar. Sasa hivi ukaambiwa sasa, kwa mujibu ulivyopangalia Dar es Salaam, ukaambiwa utaje wasanii ambao wanafanya vizuri kwa Njombe, kwamba ukiangalia picha kule Dar unaona sasa hawa huku sasa kidogo hata tukienda nao Dar es Salaam tunaweza tukawa kwenye njia moja. Mimi nataka unitajie watano tu.
Wa kwanza naweza nikamweka Tiki Siara. Wa pili kuna mwanangu mmoja hivi anaitwa Kavo.
Sawa.
Msanii wa tatu labda. Si ndio?
Watatu.
Tunaenda kwa Ibra Melody. Ibra Melody ni bonge moja la msanii ambaye anafanya vizuri pia. Wa nne kuna Buki Boy. Buki Boy pia ni msanii mzuri ambaye akipata tu watu ambao wanaweza akasimama nao kwamba sasa tupite hapa tupite hapa. Ni bonge la moja la kipaji kizuri. Pia kuna Sika. Sika anajiita Sika Melody. Bonge moja la msanii.
Nataka uongee na shabiki yako, umwambie kwamba show zako hizi mbili, umesema umekuja kwa show mbili, unafanyia eneo gani, wapi, ukumbi gani, ili aliyoko karibu na eneo lile ajiandae kwa kupata burudani.
Okay.
Mtazamaji wa Toptown Media, tulikuwa naye Sneila Classic ambaye amerejea hivi punde kutoka Dar es Salaam kuja hapa Njombe kwa ajili ya show zake mbili ambazo umekwenda kuzisikia. Lakini shukrani kwa wote ambao ulikuwa nami katika upande wa kiburudani, na hii ni Toptown Media, naitwa Mzee wa Tatu. Nyuma ya kamera nilikuwa naye Kevo Mnyama, lakini usisite tu kuhakikisha kwamba una subscribe channel yetu, una like, una share, lakini pia una comment ili kujua kipi ambacho tunaenda sawa kupitia Toptown Media. Mpaka mara nyingine tena, Bye bye.